Farouk Kibet anaweza piga deputy president wa hii nchi, anasukuma waziri mwenye Azimio walisema huyu ni mtaalam, ameenda kusaidia serikali ya William Samoei Ruto kwa red carpet, anatembelea huko kwa sakafu kule, na tunasema ya kwamba hao ndio wataalamu walienda kusaidia William Ruto 2027 wamsaidie kumweka kwa kiti, na bado 2027 yenyewe itafika, wale wataalamu wanaanza kuwa frustrated na mtu mwenye yuko kwa yani pia wa president hata yani hii serikali ya William Samoei Ruto, si William Samoei Ruto ndo president. Watu kama Oscar Sudi na huyu Farouk ndio wamejifanya kama president wa hii nchi. Bwana Spika, huwezi sema wewe ni waziri, gari yako iko na bendera, alafu unasukumwa unatembelea huko kwa alafu umenyamaza tu. Bwana, ni uchungu kabisa, ni uchungu sana. Kuna maana ya hiyo mkeka iliwekwa hapo, iko maana. Kama wewe hujui maana yake, wewe nyamaza. Bwana Spika, iko hivi, hii mambo ya Farouk Kibet, kama president mwenyewe hawezi ongelelea huyu kijana, au mawaziri wote wanafaa wa resign na wakomee huyu Farouk Kibet. Kwa sababu gani? Yani una blackmail mpaka waziri wa president, sababu wewe ni pia wa president. Bwana, haiwezekani. Alafu watu wa Azimio wamenyamaza tu, hawezi ongelea. Wataalamu hao wanakuwa tu frustrated kila mahali.
Order, order, member. Uko na swali?
Swali kuna speaker ameuliza swali hapa akasema viongozi kutoka Western ya kwamba wanakuwa trend, wana trend kwa mitandao, wengine kwa kupigwa makofi na wengine wa sijui kufanya nini. Mimi nataka kusema hivi Bwana Spika, leo mambo yenye ilifanyika jana kwa Cleophas Malala, mambo yenye ilifanyika kwa Cleophas Malala ni state ndio imefanya hizo ujinga. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hakuna venye Cleophas Malala ndiye ameunganisha Mudavadi na Wetangula kuingia kusupport William Ruto, alafu mnamfrustrate ametoka nje, bado mnamfuata mpaka mahali yako. Sisi kama watu wa Western, alafu unapata Mluya anakuja hapa anasema Cleophas Malala anafaa kufungwa awekwe jela. Kumbafu wewe. Unafaa usimame na watu wa kwenu. Kwanza kaa kwa nyumba yenu, mtengeneze nyumba yenu. Sisi kama Waluya, wacheni kupiga Waluya wenzenu. Simameni kwa Waluya, mtetee Waluya wenzenu.
Wewe, order, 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 order.
Si mambo ya kuanza msema ati oh, Malala ashikwe, sijui Malala afanye nini, na wewe ni Mluya.
Order, order. Order, order, order. Order, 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 member. Uko kwa bunge, tumia lugha ya bunge. Hii mambo ya pumbavu hii achana nayo.
Bwana Spika, Moshe amesema hapa kumbafu. Kwa nini huko unaongea hiyo?
Hapa tu saa hii.
Kwa nini mimi nikiongea unakuja kuniongelea?
Order, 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 order.
Omoshi si amekuwa hapa, si ameongea mambo ya kumbafu.
Ongea, ongea. Ongea, hapana, hapana, sijasikia hiyo kitu.
Umekuja
Mimi naongelesha wewe.
Si anasema kila siku.
Spika hiyo mambo bwana, hiyo lakini kwa nini wale walikuwa Malala hujaongelesha?
Mimi naongelesha wewe. Naruhusu wewe. Sijasikia order, order, order bwana.
Si kubishana, Omoshi ameongelea hapa, kwa nini hawakujaambiwa hivyo?
Wacha sasa umoja akizungumza kumbafu nyinyi ni sawa.
Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, Mluya yoyote,
Zako zote.
nipee time niongee. Mluya yoyote mwenye uko hapa, kiongozi wenu hata akuwe mlemavu kiasi gani na anaongelewa vibaya, kuja usimame na yeye, kuja umtetee. Ndio maana hao watu wengine wanawadharau, wanakuja wanawekea mpaka chama yao kwa mlango yenu, mnapigia mtu wa chama yingine, na nyinyi chama yenu mnaiangalia hivi, mnakuwa mnadarauliwa kila mahali. Waluya muamke chini 2027, mkuwe Waluya kwenda mbele, Waluya kuangalia mbele. Saa hiyo kina Cleophas Malala wameamuka, mnaanza kuwapinga hapa. Natembeya ameamuka, mnampinga hapa. Eugene Wamalwa ameamuka, mnampinga. Mnataka muende wapi? Mtafuata mtu mmoja mpaka saa ngapi? Miaka yake inaisha. Saa hii nyinyi mnaangalia tu, oh, tutafuata mahali atatuambia. Nyinyi wenyewe mnaletewa nini saa hii? Mnaletewa nini? Bwana, saa hii ni za high time. Tuamke chini na tuone mbele. Waluya, muamke chini na muone mbele. 2027 mwache hii ujinga mko nayo. Hii ujinga ya kuongelea viongozi wenu vibaya, wacheni. Na kama hamtawacha, tutawafunga nyinyi Waluya wenye mtatusi viongozi wetu hapa. Nyinyi Waluya mko hapa, Niangalie tuna hizi macho kubwa kubwa hapa. Tutawafunga nyinyi. Ngojeni tu nyinyi. Cleophas Malala lazima apewe heshima yake. Yeye ni kiongozi wa hii nchi, lazima apewe heshima.
Kabisa. Unasimama na Kileo.
Na wewe kama Mluya unamwongelea vibaya, kitu ya kwanza tutaanguka na wewe hapa.
Number 5.
Wacha niseme hivi. Unajua, wacha nikwambie, kama uko na ndugu yako na ndugu yako akuwe mwizi na apelekwe ndani, wewe utaenda kumsupport na wizi wake? Hauwezi, ni ngumu sana. Kwa hivyo kama Cleophas Malala ni Mluya, hata mimi ni Mluya, lakini institution ya shule hauwezi peleka siasa kwa shule, hauwezi peleka siasa kwa hospitali, hauwezi peleka siasa kwa kanisa. Hiyo tumekataa. Mimi nasema hivi, Malala anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana, maana hiyo ni kuincite watoto wa shule, hiyo ni kama kupiganisha nchi, na sisi tuna
Order kidogo, order. Ndugu, kuna swali?
Thank you very much Bwana Spika sir.
Swali ama information?
Niko na swali kwa huu memba.
Yes.
Mwaka jana huyo Cleophas Malala ambao unasema kwamba anafaa kuchukuliwa hatua, alikuwa na shule the same same amekuwa na Butere Girl. Huyo Malala moja. Huyu Malala moja ameandika hizo mambo ya sahiri karibu 88 na si shule ya kwanza kwa hii Butere Girl. So ukiwa kwa floor usileweshwe na serikali. Serikali huwa anakula wanawe, watakukula hadi wewe.
Sawa. Wacha nikwambie, hiyo ni kunitishia ama ni nini?
Order, order, order.
Hiyo ni information sijaielewa.
Order.
So hiyo wacha nikwambie, mimi sitatishika mimi sitatishika na sitaondoka. Mimi na siogopi kusema, mimi ni serikali ndani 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 kabisa. Mimi silipwi ndo nianze kutetea Ruto. Mimi nimependa Ruto kutoka ndani ya moyo na nimependa uongozi wake.
Thank you.
So kwa hivyo acha nikuambie, ukikuja kunitishia, hiyo ni kelele ya chura yenye haiwezi nyima tembo kunywa maji. Na mimi naendelea na serikali. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi kama Heart of the Lion, mimi siwezi support kitu yenye Malala amefanya. Hiyo ni kinyume cha sheria. Na mimi nasema Malala achukuliwe hatua, achukuliwe hatua. Hata anafaa saa hii afunguliwe mashtaka na awekwe ndani, maana hiyo ni kama kuleta
Spika, swali. Spika.
Memba, tulia, tulia.
nchi watu waanze kupigana. Hiyo ni njia moja ya vita, hiyo ni njia moja ya umwagikaji wa damu.
Sawa sawa, tulia, kuna swali. Kibu, uliza swali. Order, order.
Spika, mimi nilikuwa na swali kwa memba mwenye kwa floor. Amesema Malala alikiuka, alifanya kinyume na sheria. Alikiuka sheria kwa kutunga shairi. Nataka atuelezee ni kipengee gani kwa katiba inapinga utungaji wa shairi kwa Malala. Swali ya pili ni hii. Swali yangu ya pili ni hii. Ili hii shule yenye Malala
Order hapo. Order.
alitungia shairi ilikuwa kwa mashindano, na wenye walikuwa wanashindana na wao, kuna daraja zenye walipita kufikia hapo. Ni nini ilifanya hii shule isiangushwe na hawa watu kama shairi yenyewe ilikuwa na uchochezi?
But Kim, hiyo ni ya pili. Shairi, acha memba aongele akujibu, alafu nitakuinform kuhusu mambo ya mashairi.
Unajua, sometimes watu tuache kukuwa blind,
Nataka kusikia nini
tuache kublindiwa.
Acha
kipenge yake ya katiba ndio nataka kusikiza.
Nasikia? Wacha tuache kublindiwa.
Ni wacha nataka
Sometimes hata kuna zile nyimbo unaweza pata mtu ametunga wimbo, ni wimbo ya kumwaga damu, ni wimbo ya kutenganisha Wakenya. Wacha tuseme hivi, haitakuwa ati mtu mnatumika mkuja mgonganishe Wakenya. Sisi tunajua Malala anatafuta kutrend kama PK vile alienda kupigana, alienda kupigwa kofi ya trend. Hiyo ndo barabara wanatafuta. Na mimi nasema vijana, viongozi wa Luhya bwana, muache kutuchezea PR, muache kutuchezea PR viongozi wa Luhya, watu kama kina PK, watu kama kina Malala. Mwingine hapa alikuwa class 7 akapatiwa Minister of Sports. Mnataka kutuchezea akili bwana. Sisi pia sisi ni Waluya na tunakuja kukuwa viongozi, na hatuwezi kuunga uongozi wa kutenganisha Wakenya, uongozi kama ilikuwa ya Gachagua ya kukuja kusema sijui mambo na ukabila, ndio mnataka kutuletea tena hiyo uongozi. Mimi ile kitu nasimama hapa nasema na nitaongea na ukweli. Hatutakubali kiongozi anakuja kututenganisha, anakuja kutugonganisha, anakuja kutaka nchi tuanze kupigana. Hiyo hatukubali.
Tumekataa uongozi kama hiyo. Sisi tunataka nchi ya kwenda mbele. Kama Malala yeye amejua akienda kufanya hizo drama zake ndo aweze kutrend, hiyo ni yake, na achukuliwe hatua iliyo kali. Hata Mackenzie tunamuona ako ndani.
So hapo order, order, order member. Hapo ndio umeulizwa swali.
Yes.
Ni sheria gani?
Wacha ni muinform speaker.
Yes.
Speaker, wacha ni muinform.
Thank you, Bwana Spika.
Speaker.
Cheki Kim.
Speaker.
Uliza, niko tayari tu kujibu.
Speaker, wacha nini kwa hizi kamera. Speaker, nilikuwa nataka kuinform msemaji mwenye yuko kwa floor akisema Malala ana incite, ana uchochezi na anataka kupiganisha Wakenya. Kwanza hiyo ni moja zile vitu anasema uongo, kwa sababu kuna kitu ya kwanza, Mheshimiwa Spika, kama unaenda kasoro na maadili ya nchi, kuna commissions zenye zinakuangalia. Ukiwachana na commissions zenye zinakuangalia, Mheshimiwa Spika, hii mchezo tu yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, hiyo poem yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, kuna ngazi ya kwanza ilipita kutoka kwa district, kwa county, kiza Mheshimiwa Spika, mpaka national. Alafu ikifika national wakapetition, wakapeleka kesi kotini kuhusu hii
Yes.
Hii ni 2013.
issue.
Unaongelea 2013.
Mheshimiwa Spika, hii
Ah ah.
Unaongelea 20 hii hakuna pale penye petition ilienda.
Hizo ni marepetition.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Nyamira, Nyamira Court. Nyamira Law Court bwana.
Endelea na wapi?
sikiza tu, mimi nikupe information.
Yawa.
Kabla hii mchezo ifanyike, kulikuwa na court order ilikuwa kwa hiyo mchezo. Kuna court order ilipresentiwa kwa hiyo mchezo, ikisikiza ile kesi wakasema wanafaa kuendelesha kwanza kucheza hiyo mchezo ya kuigiza. Mheshimiwa Spika, na sasa mimi swali yangu inakuja aje? Kama court order iliwakubalisha waendelee, ni nini ilikuwa inazuia askari wakuje kuzuia na kushika Malala?
Sawa Kim. Malala Kim, hata nikuinform. Malala amekuja na Kim. Mtu mwenye alistopisha Malala akikuja na hiyo story zake ilikuwa 2013 alikuwa Uhuru. Hiyo koti unasema ilikuwa 2013 ya 2013 ya Uhuru. The same same school. The same same school. The same same scenario. So saa hii hakuna kotini yenye imeenda.
Nyamira Law Court.
Hii hapana.
Mheshimiwa Spika,
Nyamira Law Court.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika,
Nyamira, ya Nyamira.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika,
Nyamira.
Order, order.
Nyamira Law Court.
Order, order.
kidogo tu Mheshimiwa Spika,
Kuja na evidence.
Nyamira Law Court.
Kuja.
kidogo tu, kidogo tu.
Kwani sisi hatujui Kenya?
Jibu hiyo swali.
Kwani sisi ni wageni hapa Kenya?
Ah, wapi? Order, order.
Toeni evidence. Mimi wacha nikwambie, sitaongelea kitu yenye haina evidence.
Tuko na evidence.
Hiyo ni kama kupiga kelele, na mimi sitarudi reverse, mimi naenda mbele.
Sawa sawa.
Hiyo ni vitu haina evidence. Wewe mwenyewe kama mwenyewe evidence ilete hapa. Sisi vitu kama hizo vitu za 2013 hatuwezi rudishiwa, hii ni 2025. Kwa hivyo ile kitu yenye iko muache kuturudisha nyuma.
Namba ulikuwa namba
Mheshimiwa Spika, ndio hii ushahidi hapa.
order, order. Order, order. Order, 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 order.
Mheshimiwa Spika,
Tuko na evidence ya 20 hii mwaka tu.
Songa, songa hapo.
Kwani hii news mnaona kwa mchana?
Asante sana mwenyekiti kwa fursa yako ili niweze kuzungumza na wananchi.
Songa hapa mbele bwana.
Naenda kwa hoja ya kwanza, inasema kwamba ni kweli, je, mawaziri ya William Ruto wanafanya kazi kulingana na katiba? Kitu cha kwanza, mawaziri ya William Ruto wamechanganyikiwa na kazi ya kufanya. Hii kutokana na rais mwenyewe alianza kuweka mawaziri na vilevile kuwageuza katika kazi yao mbalimbali. Mawaziri ambao wameweka mtu kama waziri wa afya wa sasa Aden Duale alikuwa wa kwanza aliyekuwa waziri wa ulinzi, akakula pesa wanajeshi, akafukuzwa hapo, akarudishwa, akakuwa waziri wa mazingira, akakula pesa ya miche tena, baadaye akatolewa hapo, akawekwa waziri wa afya na hajasomea. Sasa hii kazi ya mawaziri inaenda kusambaratika kwa sababu ya William Ruto, na hawa ndio macho ya serikali. Mawaziri wakikosa, serikali imekosa. Mimi ombi yangu kwa William Samoei Ruto, ongelesha mawaziri yako na vilevile uweke watu ambayo watakuwa wanafanya kazi kulingana na katiba. Ya pili, ni kweli ODM inaweza kusimamisha mtu uchaguzi ujao. Mimi kulingana na hii naunga mkono kubwa kuwa ODM iweze kusimamisha mtu kwa sababu rais aliye sasa ameshindwa na kazi, na sisi kama Gen Z tunasema hivi, mwaka uchaguzi ujao utakuwa na timu mbili, Tanga Tanga Tumbai and Gen Z Tumbai.
And what we are going to combine, we as a youth, we are going to rearrange so that we can able to be represented. If ODM is going to represent somebody, kama kuna mtu mwenye atakuwa anasimama na mgombea wa chama cha ODM, sio mwingine bali ni Raila Amolo Odinga, arudi aweze kusimama ili William Ruto aende nyumbani. William Ruto ameshindwa na kazi, tunataka watengane ili waungane na Gachagua, kazi iendelee. Tumechoka na yeye, na vile vile tunasema hivi sisi
Oda, oda, oda. Wewe, bwana tusikize mwalimu.
Lazima aende nyumbani.
Kama unataka kusikiza mwalimu.
ya tatu, kwa sababu ya hali ya anga.